Mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya JATU PLC Peter Gasaya amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kujibu shtaka moja la kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu kiasi cha shilingi bilioni 5.1. Gasaya anadaiwa kujipatia fedha hizo kutoka katika Saccos ya JATU kwa madai kuwa fedha hizo atazipanda kwenye kilimo ili kuzalisha fedha zaidi, wakati akijua kuwa ni uongo. Mshtakiwa huyo amefikishwa mahakamani hapo leo Disemba 29, 2022 na kusomewa shtaka lake na wakili wa serikali Tumaini Mafuru mbele ya hakimu mkazi mkuu Mary Mrio. Akisomewa shtaka hilo, wakili Mafuru amedai kuwa mshtakiwa anakabiliwa na kesi ya jinai namba 207 mkwaju 2022 yenye shtaka moja la kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Wakili Mafuru amedai mshtakiwa anadaiwa kutenda kosa hilo katikati ya Januari mosi 2020 na Disemba 31, 2021 katika jiji la Dar es Salaam akiwa kama mkurugenzi mtendaji wa kampuni hiyo. Kwa njia ya udanganyifu alijipatia shilingi bilioni 5 milioni 139 laki 8 na 65 733 kutoka Saccos ya JATU. Mshtakiwa baada ya kusomewa shtaka lake alikana kutenda kosa hilo na upande wa mashtaka umedai kuwa upelelezi wa shauri hilo bado haujakamilika. Hakimu Mrio baada ya kusikiliza maelezo ya pande zote amesema kuwa mahakama hiyo haina uwezo wa kutoa dhamana kwa kesi yenye mashtaka au shtaka lililozidi kiwango cha shilingi bilioni 300. Baada ya kueleza hayo, Hakimu Mrio ameahirisha kesi hiyo hadi Januari 11, 2023 itakapotajwa na mshtakiwa amerudishwa rumande.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.